Anapingwa na wanafunzi, na hasa wanafunzi wenyewe ambao wamejaa hamasa. Utamhitaji shekhe? Akaambia taban ni shekhe, kwa sababu pati yake alicheza. Sasa sikiliza, anasema wa'allala talabahu qailan, akatoa sababu ya ombi lake, akatoa sababu la ombi lake kwa kusema, akasema bisababi hukmika alayya, kwa sababu ya kuwa wewe ushanihukumu tayari, ya Rabbi, ewe Mola wangu, bil halaki, kwa mimi nishaangamia tayari, si ndio? Mimi nishaangamia. Fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Sio umeshaniambia hivyo? Akasema uqsim, ninaapa, la uhawilanna. Wanasema kwa lugha, wenye lugha yao wenyewe wanasema sehemu ukikuta kuna lam, la uhawilanna, kuna lam tena, lamu yenyewe inaitwa lamu taukid, alafu mbele kuna nuni ina shadda kuonesha yeye anatia mkazo. La uhawilanna, lazima nitajitahidi. Anaapa huyo, na hapa nitajitahidi, juhudi, nitajitahidi, nitatoa juhudi zangu zote, an adilla bani adam, kuwapoteza wanadamu. An adilla au udilla, an udilla bani adam, kuwapoteza bani adam, sio kuwapoteza tu, wa usrifuhum, na kuwakengeusha, an tariqika almustaqim, na njia yako iliyonyooka. Nitajaribu kuwakengeusha njia yako hii, lakini mimi nitawapeleka huko. Sijui tumeelewana eh? Anasema hilo tena, muttakhidhan fi sabili dhalik, hali ya kuchukua katika kulitekeleza hilo, kula wasilatin mumkin, kwa kila nyenzo inayowezekana. Itabibi anajiandaa na nyenzo, sio hivi hivi, ana nyenzo ambazo zinazofanyaje, zinazowezekana kuwatoa watoto wa Adam katika njia iliyonyoka na kuwapeleka katika njia sio. Na hilo utaona limethibitishwa na maneno yao wenyewe. Kuna mu'tamaru shayatin, mkutano wa mashaitani, maiblis wakiwa na baba yao Iblis, mu'tamaru mkubwa uliofanyika baharini. Walillahi alhamdu, mkutano huu maelezo yake tunayo inshallah. Kuna siku tukimaliza mazungumzo yetu haya yaliyo mazuri, inshallah kuna siku tutaandaa muhadhara wa mu'tamar shayatin. Lakini alipanga jeshi lake vizuri bwana Iblis kwa kadiri ambayo aliowezeshwa na Allah, na kweli sawa kafanikiwa. Kwa hiyo kila pande Iblis kaweka mtu, kaweka Iblis kila sehemu, sehemu hiyo iwe ya shari, sehemu hiyo ya kheri, kashaweka jeshi lake tayari. Bali wakati mimi nasoma siku moja kitabu kimoja, akasema kumbe hata Iblis kaweka askari wake sehemu ya kutawadhia, pale unapochukulia udhu pale kaweka pale shetani wake, kaweka askari wake anaitwa Walhan. Huyo kazi yake yeye kushawishi katika unatawadha tu, kila ukitawadha unaona udhu wako haujakamilika, ilmali anakuondoa, anakutoa katika maeneo yale. Na wanasema kiupande mwingine amefanikiwa. Kuna watu leo sisi tumebaki Waislamu jina tu, tumebaki sisi Waislamu. Nani jina langu? Mimi jina langu Umar, mimi Umar, ana yule nani, yule Uthman, yule Qasim, basi tumetosheka na majina hayo ya Uislamu na tukaleleka hapo. Kwa hiyo huyu bwana ahadi anaichukua kwa Allah. Anasema vile vile wasaatihim, na nitawaendea wanadamu, min kulli jihatin, katika kila pande ha? Tena mutaraqiban kulla ghaflatin minhum, ikiwa mimi kazi yangu navizia pale mwanadamu atapogafilika, kwa sababu walipokuwa katika mkutano wao walielezana, walisema huyu mwanadamu ambaye tunataka kwenda kumpoteza ana silaha huyu.
Akatoa silaha zake akasema dhikrullah, silaha yake ni kumtaja Allah, Quran silaha yake, swala na vitu vingi akavitaja. Lakini Iblisi alipokuwa yuko makini, anatafuta pale ambapo wewe unapogafilika na dhikr, basi pale anaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuandalia sisi adhkar, dua za asubuhi, dua za jioni. Kuna adhkar baada sala, kuna kusoma sura siku ya Ijumaa, kusoma kadha suratul Baqara. Hizi zote ni kinga zetu sisi. Sasa tukigafilika nazo tu, yeye hapo hapo, na kwa sababu mutaraqiban, yeye ni mtu ambaye anavizia, umegafilika na